Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na H Baba, au sio?
Ya H baba, baba mwenye mababa yake.
H Baba anasemaje huyu ndugu yangu?
H Baba bana, unajua naye huwa haishii vitu. Ana mambo mengi sana ya kuelezea, anaelezea sanaa ya Tanzania na watu ambao inasemekana kuna watu ambao wanajitahidi kurudisha wasanii wengine chini. Kwa hiyo hicho kitu hakipendi. Kwa ndio maana anakuwa anaingia kati kuweza kuwatetea wasanii wale wachanga wanaoingia kwenye game, anawashauri, na wale ambao pia wapo kwenye game anatoa ushauri na anaomba wale ambao wanataka kuangusha wenzao sio vizuri waache. Kwa hiyo Baba ana ya kwake mengi sana, anakuwa anajaribu kushare na mashabiki waweze kujua kinachoendelea ni kipi kwenye industry ya kibongobongo.
Okay. Shabiki wa Harmonize.
Mshabiki wa Harmonize huyu ana vitu vyake vingi sana vya kuongea na wananchi.
Da. E bwana, leo bwana H Baba tunafahamu kabisa kwamba kwanza heri ya siku ya kumbukumbu ya Nyerere Tanzania.
Leo ni Nyerere Day, yeah. Leo ni Nyerere Day, anatimiza miaka 21 akiwa ametangulia mbele za haki, akiwa ametuondoka. Hatupo naye miaka 21, miaka mingi sana. Kwa miaka mingi sana mpaka sasa hivi miaka 21 kwa wale watoto ambao wamezaliwa juzi kati au wamezaliwa miaka ya 2000 humo 99 kipindi anaondoka, maana hawajui kitu chochote.
Ya, miaka nyingi sana.
Lakini ndio hivyo, anatimiza miaka 21, tunafurahia kumbukumbu yake na kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo alivijenga, misingi ambayo aliziacha.
Yeah.
Kuna vitu vingi sana ukisikiza hata mahotuba zake utajifunza kupitia yeye.
Yeah. Sasa turudi bwana kwa H Baba. Sasa H Baba bwana akaweza kuandika hapo ujumbe mrefu kweli kweli ambao unamhusu Konde Boy Harmonize.
Yep. Harmonize mwenyewe.
Kama tunavyofahamu kwamba ni kama ambavyo alivyo Juma Lokole ambavyo waga anapoteza muda mrefu sana kumzungumzia nani?
Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz. Kwa hiyo hata huyu pia muda wake mwingi anauchukua kuutumia kumzungumzia
Yeah.
Harmonize.
Harmonize.
So ameanza kwanza kwa alama ya kucheka ya kama yote. Alafu akasema kwamba H Baba huyu ndio H Baba, hayupo mwingine. Ukimwona mwingine huyo ni mnafiki. Mimi kama H Baba namtaka mbele yenu, kwamba mimi kama okay, anasema mimi kama H Baba natamka mbele yenu, mimi sitokaa kimya kuona kijana anayejitafutia riziki kupitia mziki wake akishambuliwa na baadhi ya timu Koroboi kuzima mpaka upulize.
Natamka.
Hey.
Da. Team Koroboi.
Timu Koroboi kuzima mpaka, wacha tuendelee.
Kwamba kuzima mpaka upulize. Okay.
Anasema kwamba kwa nini mnataka wasanii wote tuwe upande mmoja? Mimi nipo kwa msanii bora anayejitambua, anayetuheshimu kaka zake na kuthamini mchango wetu kwenye sanaa kama kaka zake. Mfalme ni mmoja tu, Harmonize. Anasema Mfalme Konde ndiyo habari ya mjini kiukweli. Wimbo mpya anaotarajia kutoka kwake Harmonize, ukikaa na kupa laki, ukiinuka na kupa 200,000, ukizubaa na kupa 300,000, usipoimba usipoomba urudiwe na kupa 1,000,000. Pia wale wanaotumia bando la buku kutukana nyimbo zinazotoka mpya na msanii pia nitawapa bando la mwaka mzima endapo huyo wimbo mkiutukana.
Da. Maneno ya Chibaba hayo.
Anaendelea kwa kusema kwamba nitawapa bando la mwaka mzima ili tu umtukane anayekupa bando la buku. Anasema kwamba kwamba nini? Utununukane, ututukane.
Ututukane.
Tumechoka, dawa yenu ni bando tu la mwaka kuondoa matusi Insta.
Da. Kwamba kuna watu ambao wanatoa mabukubuku, bando la buku la mwaka mzima.
Bando la buku. Sasa H Baba atatoa bando la mwaka ili atukanwe yule anayetoa bando la buku.
Anatoa bando la buku kutukana watu.
Nani huyo sasa?
Nimeona kitu kwamba kitu kingine nasema kwamba ngoma inayotoka ya Harmonize kama hutoamka kucheza anakupa laki.
Anatoa laki laki hapa za kutosha. Anasema kwamba ukikaa nakupa laki. Sasa sikia hata nani Harmonize mwenyewe anasema kwamba hii ngoma itaimbwa na mabibi mababu hadi ukaanza kusema itakuwa sasa bata madogo madogo.
Harmonize mwenyewe alisema kwamba hii ngoma inayotoka itakuwa ya aje? Itakuwa labda ni ngoma ile ya watoto. Kwa sababu afu yeye mwenyewe alisema kwamba kama utashindwa kuamka kucheza basi nakupa hela. Harmonize mwenyewe. Afu na H Baba ni kaongezea msumari pale.
Anasema kwamba kama ukikaa nakupa laki, ukinuna nakupa 200,000, ukizubaa nakupa 300,000. Kumbe hapo kutakuwa na mahela
Utakuwa na hela nyingi, itabidi ni Zubai. Sasa mshatangaza dawa, kwa nini sikae alafu ni Zubai?
Lakini vile vile anasema kwamba usipoimba, usipoomba urudiwe nakupa 1,000,000. Sasa si ndo akuomba.
Yaani hiyo ndo mimi siombi.
Kwa maana kuna hela nyingi sana hapo, vyote mimi nitakuwa nitekeleze ili nibuke hata milioni 2.
Na anasema kwamba na wale mnaotumiwa bando la bukubuku kutukana nyimbo za wasanii na zinazotoka mpya, basi mimi nitawapa bando la mwaka ili mumtukane yule anayewapa bando la buku.
Anayewapa bukubuku. Kwanza kitu kingine ambacho nimenoti hapo, anasema kwamba wewe ndo mfalme wa Tanzania. Kwa maana yake kwa kibongobongo H Baba hamuoni msanii mwingine tofauti na Harmonize. Yaani hamuoni si akina Alikiba, haoni akina Rich Mavoko, kina nani.
Yaani hamna kabisa.
Yaani maana yake msanii ambaye anamuona hapa Tanzania ni wa kwanza, kwa sababu anakwambia kigezo cha kwanza ana nidhamu, mtu ambaye anaheshimu makaka zake ambao wamemtangulia kwenye game.
Harmonize wamemtangulia kwenye muziki.
Lakini mimi na mimi mbona wasanii wapo wengi ambao wanaheshimu, au wengine waga wanavimba kulingana kwa sababu yeye kakaa kwenye tasnia mle. H Baba anawafahamu madogo ambao wana viburi, madogo ambao wana nidhamu, madogo ambao kidogo wanatujali sisi wa Kongo kwenye game, anawafahamu yeye kwa sababu yeye kaishi mle kwenye game miaka kadhaa. Kwa hiyo anajua mpaka si yumo kwamba fulani ni mtu mzuri sana, fulani sio mtu mpoa fulani. Kwa hiyo yeye anawafahamu kabisa, ndio maana anamsifia Harmonize na kusema kwamba wewe ndo mfalme wa Bongo Flava kwa sasa. Kwa hiyo wakina King Kiba ambao unajiona, wakina Diamond, wakina nani ambao unajiona kwamba mimi ni bora, H Baba shaukataa. H Baba anasema mfalme ni mmoja tu, naye ni Harmonize. Kwamba kuna watu wanataka kutulazimisha kwamba wote tuwe wa mashabiki wa sehemu moja tu. Kwa nini lakini? Mnataka kuwazima wasanii wengine, wanaita nini? Koroboi. Mna kuzima mpaka upulize.
Anasema kwamba timu Koroboi.
Timu Koroboi kuzima mpaka upulize, maana yake unajua maana yake hiyo? Unajua kupuliza maana yake ni dawa. Timu Koroboi maana yake ni timu dawa. Yaani unajua kuzima mpaka kuipuliza. Yaani kuzima watu, yani unataka kuzima. Timu Koroboi anachomaanisha ni kama vile mimi nilivyoelewa ni kama vile uwanga. Unajua kuzima kile kibatali hadi ukipulize. Umeona?
Okay.
Kwa timu Koroboi sasa nyie ambao mnataka kuzima wenzenu sio vizuri. Wakina nani hao sasa hatujui kiukweli. Maana ni maneno mazito sana.
Ndio hivyo bwana, maneno ya H Baba siku zote aga ni maneno fulani hivi konki.
Chibaba. Yeah, of course huwa analenga sehemu fulani hivi ambayo sisi hatujui kiukweli. Na unajua mtu ukisikia anaandika, anafika anaandika makala ndefu kama hizi, anaelezea maisha fulani ya msanii kwamba kuna wasanii wananyanyaswa, kuna wasanii wanateswa, wanaonewa, kuna watu wasanii sio wanazibia riziki wenzao, kuna wasanii hivi na hivi. Huenda kweli kwa sababu naye pia ni msanii, sio kwamba kaandika tu labda kutoka yani kama mimi hapa mimi sio msanii, nianze kuandika habari za wasanii wakati hata kukutana nao ngesi sikutani nao, labda nakutana kwenye show, naingia kwenye show, nianze kuandika habari za wasanii, kuna hiki na hiki na hiki kwenye tasnia, utakuwa unajidanganya.
Yeah. Utakuwa unajidanganya.
Lakini kama msanii mwenyewe akaja akaandika kitu fulani, huenda anaona, anavisikia, anapita hivi, anakutana na wasanii wenzake, wanamwambia bana kuna moja mbili tatu hivi, unajua kuna hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hata anapokuja kuandika anakuwa na kile uhakika na kile kitu anachokiandika. Ndio huenda kuna vitu kama hivyo kwenye tasnia. Unajua bana, wanasema kwamba wanalogana sana. Unaona hata yule Mario
Aliweza kusema jamani wasanii tupunguzeni kurogana, sio fresh.
wasanii tupunguzeni kulogana. Sio fresh bana.
Kwa kumbe wanapigana ndumba.
Kila kabisa haya mambo yapo sana. Kwa hiyo ukikaa lele mama unapigwa juju afu baadaye unatoka kwenye lamani. Kwa hiyo H Baba kabidi ashushe ujumbe mrefu sana kuhusiana na hilo swala. Kwamba na ngome inayokuja Harmonize itakuwa ni hatari na msitegemee kumshusha huyo kijana, na huyo ndo namba 1.
Da. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.